Mama,
Mbona unakuja huku saa hii? Na ungenipata nikiwa shughuli zingine za hapa na pale.
Nimejua tu hauko shughuli za hapa na pale mama.
Lakini next time ukikuja mahali kama hapa, mtu huwa anabisha, sawa? Sio kuingia tu.
Sawa mama. Na kwani umeambiaje baba? Nimepata baba anajiongelesha tu. Na nikamuuliza kwa nini baba unajiongelesha? Akaniambia sio kujiongelesha, anaimba. Mama, kwani baba ni mwimbaji?
Ai, alikuwa anajiongelesha anasema nini?
Sikujua, nilikuwa tu nyuma yake. Alikuwa amejiita kamkutano na hako kamkutano ni kama kalikuwa na hasira mama. Lakini ameniuliza kama mimi nikiwa kwa tumbo kama nilikuwa naitishanga nyama choma. Nikamwambia mimi sijui. Juu lakini ni kwa sababu si uko na katoto kwa tumbo. Uliambia baba ati yako katoto kanataka nyama choma. Mama, hata mimi niko uhai. Nataka nyama choma. Utununulie nyama choma hata mimi niko uhai.
Paito, hebu unisikize na unisikize vizuri sana. Hiyo inaitwa craving. Hiyo nyama choma hata sio mimi naikulia. Ni mtoto wako kwa tumbo ndio anakula, sawa sawa. Mimi ile kitu tu nitafanya ni kuimeza. Na yeye mtoto wako kwa tumbo aende akule asikie vizuri. Ndio maana wakati atakuja, atakuja akiwa healthy kama wewe. Sawa Ndoito?
Ai mama, ai. Ai, sawa basi.
Haya haya, enda ukacheze na huko. Yaani mtu hawezi kuwa na craving na amani. Hai. Mtoto lazima amleavyo ndio akuavyo.